Asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema niliyonayo pamoja na familia yangu. Na kingine namshukuru Mungu, tarehe 1 mwezi wa kwanza ya mwaka huu nilimuomba Mungu nipate ujauzito. Kuja kufikia mwezi wa kwanza mwishoni nikapata kweli ujauzito, na namshukuru Mungu huo ujauzito niliendelea vizuri mpaka nikafikia kujifungua, na sasa hivi namshukuru Mungu nina mtoto.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Mi napenda kumshukuru Mungu kwa kile alichonitendea.
Amen.
Mimi nilikuwa nimeandika maombi yangu, nikawa nimemwomba Mungu anisaidie kwa ajili ya ujenzi, na nimefanikiwa ndani ya mwaka huu kujenga nikamaliza.
Ndiyo. Pigie Yesu makofi mazuri. Ehe.
Yaani namshukuru Mungu nimewezeka nikamaliza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amen. Pigie Yesu makofi tena mazuri. Ehe. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha tarehe ya leo. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa pamoja tumpigie makofi.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Niliandika maombi mwezi wa kwanza mwaka huu. Niliandika kitu cha kwanza niliandika nikatumike ndani ya kanisa kama mwalimu wa kibibilia, na ninamshukuru Mungu ninaendelea vizuri.
Pigie Yesu makofi tena mazuri.
Ombi jingine niliomba kwamba tujenge, tuongezee walau chumba. Tumeongezea chumba kimoja na tumemalizia hicho chumba kimeisha.
Mpigie Yesu tena makofi mazuri sana. Ehe.
Ombi jingine niliomba, nilikuwa na mdogo, nina mdogo wangu amemaliza chuo tangu 2020, alikuwa hajawahi kuchaguliwa kwenye ajira, alikuwa hajachaguliwa.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu sasa hivi amechaguliwa, japo hajaasesiwa.
Ndiyo.
Alikuwa kwenye nafasi ya education amechaguliwa, lakini hawajaenda kuasesiwa, lakini na imani kuwa atapata ajira kwa kuwa ameshachaguliwa ndani ya serikali.
Uliandika maombi. Piga Yesu makofi mazuri sana. Ehe.
Tena huyo mdogo wangu huyo huyo alikuwa anasumbuliwa na pepo la ulevi.
Ehe.
Namshukuru Mungu sasa hivi ameacha.
Piga Yesu tena makofi mazuri. Ehe.
Alikuwa anasumbuliwa na pepo la jini mahaba, na nadhani ulikuwa umeshamuombea mdogo wangu yule kijana.
Ehe.
Ulimuombea kule nani na kule kanisa kuu.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri.
Mpigie Yesu makofi mazuri sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwenye wakati tunaandika maombi, niliandika maombi matatu ambayo nilijibiwa mawili. Ombi la kwanza niliandika juu ya ndugu yangu, alikuwa na shida ya kulewa sana mpaka akapitiliza.
Ehe. Ehe.
Nikaandika nikamuomba Mungu, Mungu amsaidie aweze kuachana na hilo pepo la ulevi. Sasa hivi namshukuru Mungu pombe ameacha, kwa sababu alikuwa anakunywa zinamsumbua sana mpaka nafika hatua ya kwenda hospitali.
Ehe.
Sasa hivi ameziacha.
Ehe.
Hilo ni la kwanza.
Pigie Yesu makofi mazuri.
La pili, niliomba juu ya ndugu yangu mwingine wa kiume, alikuwa na shida ya kununua kiwanja.
Ehe.
Nikawa namuombea kwa sababu kile kiwanja alikuwa ameshakiona, lakini bado hela ilikuwa haijafika.
Ehe.
Namshukuru Mungu, baada ya kuendelea na maombi kuja kumaliza mfungo alikuwa ameshapata hela, amenunua kiwanja 2,500,000.
Hebu fikirie, maombi gani? Maombi ya mchungaji, maombi ya nani?
Yale maombi ambayo tulikuwa tunaandika hapa kanisani
Sasa mfungo wa nani? Wa mchungaji.
kwa mchungaji.
Pigie Yesu makofi mazuri sana.
Na ninamshukuru Mungu kuanzia 2,500,000.
Ehe. Amenunua kiwanja shilingi ngapi? 2,500,000 eh?
Na jana ameanza kuleta mawe, nadhani kuanzia Januari ataanza kujenga.
Anajua hiyo nguvu imetoka wapi? Pigie Yesu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kumtumia baba yetu mtumishi wa Mungu Pastor Geoffrey Mlongi.
Amen.
Amekuwa ufunguo wa maisha yangu.
Amen. Amen. Pigia tena Yesu makofi mazuri.
Kwa nini ufunguo? Namshukuru Mungu anaendelea kumtumia kama chombo chake kutuponya sisi, kutufungua sisi na kututoa hatua moja tuliyopo kwenda hatua nyingine mbele.
Amen. Amen.
Cha kwanza kabisa kabisa kabisa, Ninamshukuru Mungu anayemtumia mtumishi wake mahali hapa. Kwanza kabisa, familia yangu imekuwa ya upendo. Upendo. Pili, nimefunguliwa sana tena sana kiuchumi. Nilikuwa zero, nimetoka zero nimekwenda hero.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri.
Katika maombi ya kwangu niliyoandika kupitia mfungo wa mtumishi wa Mungu mahali hapa, ombi la kwanza nilimwambia Mungu, sikuwa na Biblia, nikamwambia naomba ninunue Biblia. Ona muujiza unatendeka, tukapata Biblia bila kununua. Hiyo nikalitiki, nikasema Mungu tayari amefanya. Ombi la pili nikamwambia Mungu, ninaomba unaniona nilivyo, mimi ni nani mbele zako? Si chochote, lakini Bwana unanijua vyema. Bwana ameniinua kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine kiuchumi.
Nzuri sana.
Mimi namshukuru Mungu, nashangaa na mtu mwingine akupi hata pumzi ya kumuuliza wewe ni nani. Anakupigia simu, nakwambia bwana, tukutane sehemu fulani, nina kazi mahala fulani, uje umwage vifaa fulani fulani.
Pigeni makofi.
Mimi nashangaa, mimi sio fundi wa ujenzi, ila tu ni mtaalamu wa kumwaga vifaa vya ujenzi mahali site, lakini najikuta nafanya kitu kingine ambacho fundi angelikifanya kinafanya na mimi ambaye mimi sio fundi. Namshukuru Mungu sana kupitia hilo. Nilikuwa ni mtu wa kulia kiuchumi, nitaendeshaje maisha, nitaendeshaje familia, lakini leo hii Mungu wa madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Pastor Geoffrey Mloki anajibu na anatenda pia. Kwa wale mnaonisikia wakina Tomaso tusioamini, tuje mahali hapa kwenye madhabahu hii.
Amen.
Kama uko nyumbani kweli, kimbia haraka. Madhabahu hii inaponya na inatenda.
Amen.
Jambo la pili, namshukuru Mungu, kijana wangu katika masomo alikuwa vizuri, lakini pia nilishangaa narudi nyuma ghafla, nikajiuliza ni kitu gani, lakini baadaye nikaja hapa madhabahu hii nikatoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa uzao wa kwanza, na mtumishi wa Mungu akaiombea. Tangu hapo kijana wangu hajawahi kurudi nyuma kimasomo, mpaka leo anafaulu vizuri.
Pigie Yesu makofi mazuri sana.
Jambo la mwisho, napenda kumshukuru Mungu aliyeweza kutupa neema watu wote wa kitongoji cha Itongo au shina la Ntao, kutupa neema ya wokovu, maana tulikuwa kama vile tuko porini, lakini leo Ntao imekuwa Israeli ndogo.
Amen. Kama Mungu anajibu kiasi hiki, tuna sababu ya kumshukuru. Amen. Amen.